Mambo vipi mtazamaji wa TripleMedia, hii ni Gossip Show. Tukupe tena muda wa kukukaribisha ili uweze kujijulia bwana, ni wiki imeanza.
Yeah.
So kuna mengi ambayo yametokea katikati ya wiki, mengine huyajui, mengine huenda ukawa unayajua lakini hujui chanzo chake ni kipi.
Mhm. Yep. Mm.
So tuko hapa kwa ajili ya habari zote za
Kukuhabarisha wewe za mitandao za dunia huko, kila kitu ambacho kinaendelea yani.
mtaani. Lakini kabla ya kuendelea na Gossip Show, kwanza tuwaangazie hawa washirika wetu Tipa Poda pamoja na Sell Buy.
Yep.
Tipa Poda bwana, hawa wako kwa ajili ya kumboost mwanaume yule ambaye haridhishwi na tendo la ndoa, ama namaanisha chakula cha usiku, wakubwa wanaelewa hivyo, au kuondomola.
Mm.
So itakuboost na utakuwa na ashki fulani ambayo hujawahi kuipata, lakini ukitumia Tipa Poda utaipata.
Mhm.
Nambari ya simu mwisho 73 na huyo mjamaa mcheki ili uwe wa kwanza kujipatia kichupa cha Tipa Poda.
Lakini kama unahitaji vitu used, basi usijiulize sana ni wapi pa kuvipata. Ni Sell and Buy peke yake. Unaweza ukawacheki kwa namba za simu, ukawapigia, uka WhatsApp, lakini pia kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, Facebook. Na kama unahitaji pia kuuza kitu used umekitumia lakini kiko bado kwenye hali nzuri, basi fanya tu kuwasiliana nao, alafu kila kitu kitaenda sawa. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, share, comment, alafu tunaenda pamoja hivyo.
Yes. Lakini comment ziwe fupi fupi.
Ziwe fupi fupi jamani, da, mnatunguza.
Tuende zetu kwenye package.
Namba moko yani.
Package yetu namba 1 bwana, mapenzi yametaradadi. Mapenzi yamekuwa na ashki.
Yameshamiri.
Hatimaye Queen Darleen amewahamasisha wanawake wale ambao age inazidi kukimbia.
Kuolewa. Yeah, and of course amekuwa siku hizi mwanamke sasa.
Yeah.
Ule utomboi umemtoka angalau.
Yaani kwa sasa hivi katika wanawake ukisikia wanawake na yeye anaingia kwenye list ya wanawake kwa sababu sura kidogo imepata viungo.
Yeah. Hata kama sana sio kidogo, yani nashangaa sura imeungwa ikaungika.
Wanasema samaki alochacha achachuliwa na ndimu.
Ndio. Kwa kilipstiki kiko pale muda wote, kiwanja, kipoda.
Kiwanja, mashallah, tabasamu.
Kwa mwanamke
Basi ndio mtu akishajijua kapaka makeup kapendeza kitabasamu hata.
anaanza kuongea anafanya hivi kwenye interview.
Bwana tunamwangazia Gigi Money. Gigi bwana yupo Dubai anakula raha na yule mjamaa. Jamaa na mbavu.
Mimi sijamuona, alafu na umbea wangu wote huu.
Hujamuona mjamaa?
Inaniuma sana.
Mjamaa na mbavu. Sasa Gigi amesema yuko tayari kuolewa na ndoa soon inakuja.
Kila la heri. Best wishes.
Ila sidhani kama utadumu.
Kwa nini asidumu?
Gigi anafuata upepo wa hela unakoenda.
Mama, inafika age mtu anaona sasa basi nimedanga vya kutosha, anatuliza kalio chini. Ndio Gigi Money atakuja kukifanya sasa hivi.
Kwa sasa hivi ameshadanga, amechoka.
Ameshamaliza kudanga, kwa hiyo atakuja ni kukushangaza.
Hajamaliza, Gigi hajamaliza kudanga. Bado kuna nchi ambazo hajafika kudanga. Bado kuna nchi hajafika.
Hayo ni ya kwako, lakini mimi naamini bado aina ya udangaji hajaifanya.
Bado kuna aina ya watu bado hajadanga nao. Yaani ndo kwanza yuko kwenye ngazi ya pili ya udangaji bado.
Mtu huwezi kupitia stage zote. Kuna wadangaji wa aina tofauti tofauti. Kuna wadangaji wa klasi ya Gigi, kuna wadangaji wa klasi ya Wema Sepetu na kuna wadangaji wa klasi ya kina Vera Sidika.
Lakini Gigi bado
Gigi hawezi kufika kwa kina Vera na Huda kule ni mbali unajua.
atafika. Lakini hapa tukisema yani anatakiwa kuingia kwenye udangaji stage ya tatu. Alafu stage ya tatu anasema eti naenda kuwa mwanamke wa mtu fulani. Bado.
Usimuongezee mtoto wa watu dhambi bwana, hebu muache. Maana unaona unamkandamizia Somali la utosi.
Lakini watu wamesema mengi, wengine wakawa wanamtolea comment Gigi, rudi kwa
Ni wivu tu. Ni wivu. Kwa moja.
yeah.
Nguvu ya buku.
Mkalee mtoto, anasema mkalee mtoto.
Wakafanya nini? Nguvu ya buku. Sasa nguvu ya buku kule anaweza yule.
Ila mjamaa yule ko so sweet.
Yuko so sweet kweli, alafu wanaume wa vile ndo walivyo. Hawajuagi kuhudumia familia.
Alafu usikute yule ndo anamuomba vocha Gigi yule.
Malaini laini.
Oh baby, nipo kwenye kikao hapa, nataka nimcheck boss.
Of course yes. Wanakera. Yaani anategemea lile sauti lake na kile kisura chake.
Na ile ya kibaby face tunaita kibaby face.
Kwa hiyo nafikiri ile baby face watu wanakula ndani huko ama? Baby face yako tutaila tushibe.
Unajua kuna muda unaweza ukawa unadanga, yani unadanga mpaka unadanga tena, lakini inafikia stage macho yako yanashindwa kupepesa kwa mtu gani sahihi.
Yeah.
Unaenda kujiweka kwa mtu kama Mario fulani hivi, lakini ukimwangalia body yake inakuvutia, skin yake.
Kwenye huu ujana mama lazima tupite kila stage. Kwenye huu ujana lazima uanze kwanza kuchovya chovya, wewe uangalie wapi panafaa. Ukishapigwa na moto huko mwenyewe unakula kono, unaenda kutafuta sehemu sahihi.
Wengine wanakaa kwenye mahusiano na mtu kisa tu ni handsome, ana muonekano mzuri.
Ya mwingine kisa tu maarufu basi hivyo. Lakini this is bullshit.
Gigi da. Ndoa tuseme ndoa njema.
Kila la heri.
Lakini naomba msimfanyie kitchen girl.
Asifanyiwe kwa sababu gani? Yeye mwenyewe kungwi.
Wanamfundisha nini sasa?
Yeye ni kiranja wa mashangingi. Kwa hiyo anatakiwa atolewe kwenye ushangingi, Aletwe kwenye kuwa mwanamke.
Ah, okay.
So kitchen party mimi nitahudhuria.
Okay, media. Twende kwenye gossip show package namba bwana. Hatimaye inasemekana mwizi amepatikana.
Wa nini?
Wake za watu.
Ah bwana.
Bwana, baada ya nyimbo ya Stamina kutoka ikahusisha watu wengi na watu wengi wakashushwa hadhi, wakashushwa vyeo vyao, ikiwa na Roma naye akiwepo, bora wakasimamie nini pale upate nini na nini. Lakini pia hapa tupo kwa hiki kipengele hiki kwamba kuna mchezaji wa Simba ambaye
Hivi anaitwa nani?
Shiza Ramadhani mwana wa Kichuya. Inasemekana kwamba yeye ndo alikuwa,
Inasemekana ameiba dodo la watu jamani. Du. Kichuya.
lakini ukiangalia kama kuna ukweli,
Kichuya. Sio kama direct 100% mimi napeleka.
huu Stamina ni jamaa kutoka Morogoro, kwa hiyo wanajuana vizuri na Kichuya.
Na Kichuya nani wa Morogoro?
Yeah, afu alikuwa ni wapo close up. Najua mdogo wangu nini na nini, kwetu kumoja.
Kwa kumbe ni washikase.
Wewe kwenye yale mashairi hujamnoti vizuri eh? Wengine mashemeji, wengine marafiki, sio na nini.
Kichuya, salute sana kwako mzee baba. Ni kuweza kuchukua mwanamke wa mtu we kidume.
Inasemekana lakini ni kweli bwana. Sasa ukiangalia wachezaji wengine nani?
Wanasema lisemwalo lipo na kama alipo basi linakuja.
Da.
Na mpaka Stamina ameamua kuweka bayana, basi kuna element ambazo aliziona kwamba oh hapa.
Na alitaka kumtaja Roma akamzuia.
Lakini nini kimemfanya sasa amtaje sasa?
Yaani si ametupa sisi wengine tunaojoga kujiongeza. Katupa mwanga alafu kwingine unamalizia mwenyewe.
Mbona imevuja sana hiyo, nimeiona sana yani sana.
Si ndio hivyo? Yaani alivyoanza akasema kuna mchezaji wa Simba. Kwa hiyo wengine tukaingia,
Tukajiongeza, tukajua tu huyu ni
tukapewa assignment hiyo.
Kichura.
Tukaenda kuifanyia kazi.
Okay.
Lakini jamani sio kitu kizuri. Unajua mtu mpaka anaingia kwenye ndoa, wamepoteza gharama zao.
Nani sasa hajafanya kitu kizuri hapa? Nani wa kumlaumu?
Kichuya tunamlaumu.
Unamlaumu vipi Kichuya? Kwani yule mwanamke alilazimishwa, alifungwa kamba?
Sio, unajua kuna vitu vingine tunaweza tukasema kwamba sio kwamba tuseme kwamba wanaoiba wanawake za watu wanakuaga hawana makosa.
Mimi siamini katika kumuiba mtu. Unamuibaje mtu mzima na akili zake?
Nakumbuka Shishi alisema hivi kwamba yeye Uchebe akibebwa hadili na mme wake, atadili na wewe ambaye umemchukulia mme wake, kwa sababu umemfanyia makusudi.
Sasa
Unajua yeye anatoka na mtu fulani ni mme wake, kwa nini uende ukamchukue? Kwa maana umemfanyia makusudi.
kwa hiyo unamuona Shishi ana akili vizuri, sawa sawa.
Ana akili vizuri kabisa na mimi namuunga mkono.
Hazijatimia kwa sababu
Hivi mimi najua wewe unatoka na mtu fulani, alafu mimi nakuja kumbeba, unamlaumu nani?
Kwani mimi nimembeba, nimemfunga kamba? Swali liko hapo, nimemfunga kamba? Si mimi mwenyewe jamani.
Sio kumfunga kamba. Kuna muda mwingine mtu hataki kuingia kwenye kitu lakini ushawishi.
Badi no, bad enough wanaume wenyewe ndio wanaotufuata.
Ukishajua shemeji yako, wa nini umkalie kalie hapo hapo?
Sijamkalia hapo hapo, kanifuata mwenyewe kwa mapenzi yake na mahaba yake. Kama alivyokufuata wewe na mimi ndo kanifuata hivyo hivyo.
Hakuna. Kitu ambacho mimi na kiaminigi kwa baadhi ya wanawake wengi, mwanamke haanzishi kitu bila wewe kumwanzishia. Yaani mwanamke hafati kitu bila wewe kumwanzishia.
Yote kwa yote, huyo Uchebe ni Muislamu tena anaijua dini haswa. Na kama ulisaini cheti cha ndoa Shishi Baby, unajua kimeandikwa nini pale. Mwisho wanawake hao.
Mwisho wanawake wane, lakini kuna unajua bora mtu atoke na mtu mwingine huko Tausi alisema, lakini sio msanii akakubebea.
Habari ndio hiyo.
Maana kila siku atakuwa anampost.
Ndio yale yale Queen Darleen.
Ndio yeye kilichomfanya mfiche mume wake. Akasema aka mimi naogopa mimi.
Sema ninacho appreciate kwa Queen Darleen, kila akiulizwa kuhusiana na mke mwenzake hataki kujibu chochote. Hataki beef na
Anajua akijibu litamkuta jambo.
sana.
Ile nifundishe kunyamaza.
Ndio inapojitokeza.
Yes. Maana ukajita kelele ukajibujibu, mwanaume umeachiwa, alafu bado unaleta kelele, simchukue mume wangu.
Mkarogana. Hapafai.
Jamani, mwanamke wa mtu sumu, lakini maziwa ya wanayo.
Yeah, sure.
Maziwa yapo.
Naamini katika hilo.
Maziwa yapo.
Ndio.
Mwambie.
Na kama tukikosa kwa tunakamua wenyewe.
Ila tuvumiliane tu jamani. Wanaume zetu ndio wao tuliwachagua.
Kwanza wanaume ushaambiwa wachache, eh? Ya nini kujibana bana? Ukitaka wako peke yako labda muumbe mwenyewe.
Ndio maana sasa hivi watu hawataki shida. Hawataki shida. Ukimwona tu asikii unakifanya fya. Unakipunguza tu fya. Maana hiko ndio kinachomfanya azurure zurure.
Aya, huo umezungumzia upande wa wanaume na upande wa wanawake wafanye wakeketwe.
Ukimkiketa sababu hujamharibia kitu chochote.
Hujamharibia kitu chochote ukimkeketa.
Hujamharibia sababu bado atakuwa anaenda.
Wakati pale umeondoa ile wanaita nini? Umeondoa ile sweetest yote.
Atakuwa tu ana ile stimulate vizuri, lakini ataenda.
Hawezi kuwa na steam.
Yaani ataenda.
Kwa bora, okay, adhabu ya mwanaume tutamkeketa mwanaume na tutakuwa tumeondolea ushababi wake.
Yaani mwanamke si hata
Kwa mwanamke nafikiri hamna adhabu kubwa.
hakuna. Hakuna.
Hamna adhabu kubwa.
Yaani hakuna.
Basi tuache.
Ya, wanawake tumebarikiwa.
Maana leba tukienda tayari tumeshapata adhabu kule.
Hakuna.
Basi tuache. Kama vipi mtie mimba tu, adhabu yake leba.
Tumebarikiwa.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja alisema dawa yao kuwatia mimba wanazoea.
Ndio, niliona hiyo.
Tumalizie gossip package namba 3. Bwana Diamond Platnumz ameonyesha msisitizo wa lile tamko lake la mwaka jana kwamba baada ya Alikiba na nimemsahau jamani, Sam Magoli kutangaza kwamba wanataka kufungua shule yao ya kulelea watoto ambao ni ya vipaji wa mpira wa miguu. Sasa Diamond amepindua meza kibabe kwamba kwa sasa hivi yuko rasmi na ameshaongea na Samuel Eto'o.
Ndio.
Huyu bwana ni mchezaji wa timu ya taifa ya Cameroon. Soon shule inafunguliwa na Diamond amesema hataki mdhamini.
Na hapa ndipo ninapokujaga kumuona Alikiba kwamba ni keroro. Kwa sababu haiwezekani yeye wa kwanza kuzungumza kuhusiana na masuala ya shule na nini, kuweka mipango kama yote, alafu mwisho wa siku katokomea.
Naomba niliweke sawa hapo kwa Alikiba. Kwa Alikiba haikuwa official, waliweka ni private yeye na Samatta kwamba tutafanya vitu hivi na hivi, hawakutangaza, lakini kuna mtu alivujisha.
Kwa kumbe ilikuwa tu ni discussion, yani ni mipango, agenda.
Kuna mtu akaja akavujisha hiyo siri yao. Lakini mimi nawaaminia team Samatta na timu Alikiba. Kwa namna nyingine wataenda kwenye kitu kingine, lakini wataenda njia hiyo hiyo.
Sidhani. Maana mpaka sasa hivi wako kimya.
Wataenda
Au ndo Diamond nyakunyaku kishanyakua vitu vya watu tena.
hivi yule. Yule mzangu jini mkata umeme. Jini mkata umeme yule.
Salute sana kwa Chibu Dangote.
Twende kwenye kero jamani, kwenye kipengele cha kero leo tunazungumzia na wale wazazi ama walezi ambao wanapaswa na wana majukumu ya kuwalea watoto. Jamani, usafi muhimu.
Ndiyo.
Usafi muhimu. Usafi raha. Ukikaa sehemu usafi ni mzuri sana. Walezi siku hizi mmekuwa matatizo mengine ya magonjwa madogo madogo haya kujipendekeza tunatafuta wenyewe.
Aswa.
Mama ndo mlezi ana mtoto wake. Amemfunga bwende kuanzia saa 8 ya mchana. Anazurula we mpaka jua la utosi linazama. Saa 12 karudi, mtoto kakojoa, kakojoa tena, kakojoa dabo dabo, lakini mama mtu siye kumbadilisha. Basi ndio urudi ndio atamvua kile kibwende, hakuna kumuogesha mama, hakuna kumfanyaje kitandani. Kesho arudi akumbuka yale mabwende kuyafua, hafui. Siku mbili siku tatu yanalala. Kesho na kesho kutwa utalalamika, mwanangu mimi si ugonjwa gani mpya umemwingilia? Mwanangu si na nini? Mwanao ugonjwa unautafuta wewe mwenyewe, maana ile ugonjwa unaotafuta wewe hata dawa yake hakuna hospitali.
UTI.
Si tuseme UTI double double, maana UTI yenyewe inakuwa ina dawa yake, lakini hiyo inakuwa haina dawa. Mkojo kaenea siku tatu. Mtoto ndio mtoto mwingine anamkuta kaoza, vipele havijulikani hiki kimekuja lini, hiki kimekuja saa ngapi kwa ajili ya mama mtu. Kwa nini mnakuwa wachafu? Ndio wale wale masingomaza.
Ndiyo.
Hakai tena na wewe bwana alompa mimba. Basi aje kumsalimia mama ndani, akiingia kama dangulo la taka.
Ni shida.
Kuna nuka, hewa nzito, uvundo. Watu wanakuja kwako tu, ndo anaishia mlangoni, mama akiweka hivi hiyo harufu yake. Unatamani kukimbia. Na wenyewe walivyokuwa na moyo, analala. Analala staili zote, anamaliza kujichanua. Jamani, walezi, kwa nini msijipende? Ukijipenda wewe hata na mtu atakupenda. Wewe unasema mtoto wangu mimi hata achukuli na watu kwa sababu wewe mchafu. Uchafu acheni jamani. He.
Ni shida. Message sent, wamekusikia mama. Watajikaribisha.
Na mwenzangu tabia kaa ngozi. Halibadiliki hilo.
Watajikaribisha. Unachamba sana. Maana mpaka kijasho kimekutoka. Si haba.
Kuwa na uzi jamani.
Ni shida jamani, kama umesikia hivi mwanadada anavyozungumza alafu ukaendelea kufanya uchafu, basi utakuwa konki sugu. Okay, Sell and Buy wametuwezesha sisi kuwa hapa kwa kipindi chote hiki ambacho tumekuwepo, lakini pia kuna watu wengine bwana, hawa ni T-Power, power power. Okay, mimi nitazungumzia tu Sell and Buy kwa sababu T-Power powder ni hatari. Ukitaka kuuza ama kununua basi fanya kuwacheki kwa nambari zao za simu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, na vile vile ukitaka kuuza, kununua basi pia wacheki huko.
Tamu.
Utakuwa umetisha sana.
Yes. Tipa poda, jina kama lilivyo linajielezea kabisa, yaliyomo yamo.
Power.
Yaani mwanaume anakuwa na power ya ajabu. Sio ile power ya sababu wachungaji power. No.
Power, fire.
Nazungumzia kwenye chakula cha usiku, mambo ya kuondomora. Yaani pale unajiachia wewe, ukitaka ule nauma, Kwa stiki zile za Kichina, ule kwa kijiko, anakwambia wali wanakula kwa mlija.
Kijiko. Wali waliwa, wali waliwa, vyovyote vile.
Ushaikula wali kwa mlija? Mambo ya tipa poda. Kwa nini ulielie na ndoa yako?
Ndio.
Kwa nini ukubali asubuhi tukuhalisie jamani, leo nimechoka, mzuri ile tipa poda.
Hayatakiwi. Hapana. No.
Shilingi 10,000 tu inakusaidia wewe kujipatia kipati cha tipa poda kupitia nambari ya simu hiyo mwisho 73. Check naye wewe jamaa uwe wa kwanza kujipatia tipa poda. Mimi naitwa Mish Baby, ni follow hivyo katika Instagram yangu napatikana kama mish_baby.
Yep. Usisahau ku drop comment yako, tuambie unakerwa na nini mtaani kwako. Watu waambie, sisi tutakuja hapa tutazungumza, alafu walengwa watasikia na watalifanyia kazi. Usisahau kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama ya kengele.
Unasikia unanikera wewe mwenyewe.
Mimi ni Angel__v, Instagram napatikana hivyo.